Kwenye upande wa kinywaji cha siku hii ya leo, hapa tuna soda water. Tunazijua sana huko mtaani. Hapa tuna soda water, hapa tuna jagi letu la kutengenezea hii juice ya leo. Hapa tuna zabibu kwa sababu tunatengeneza leo mojito ya zabibu ambayo haina alcohol kabisa. Hapa tuna ile flavor ya zabibu ambayo ni tamu sana. Hapa tuna ice cube, pale tuna majani ya mint. Kwa kuanza kabisa nitakwenda kuweka zabibu zangu kwenye jagi langu kama hivi. Nitakwenda kuweka pia pamoja na majani ya mint kiasi. Inaingia. Kisha baada ya hapa nitakwenda kuchanganya mint pamoja na zile zabibu. Ziponde ponde, sio sana, kidogo tu. Baada ya kuponda ponda vizuri kabisa, tutakwenda kuweka barafu zetu. Baada ya hapa tutakwenda kuweka soda water. Kisha tukishaweka soda water yetu hapa mezani, tutakwenda kumalizia kwa kuweka ile flavor yetu ya zabibu. Tutaweka kiasi huku unaendelea kuonja ladha kwa sababu ni tamu sana. Kwa hiyo ikizidi ladha sana nayo inakuwa tena sio nzuri sana, itakuwa yaani sukari inazidi sana, kwa hiyo itakuwa tamu sana. Kwa hiyo utaonja kiasi, na pia kama itakuwa tayari imeshatosheleza itakuwa iko tayari. Na juisi yetu kama unavyoiona, ama mojito yetu kama unavyoiona ni nyepesi kwa hili jua, ni nzuri sana kwa kunywa ukiambatanisha na hiki chakula chetu cha siku hii ya leo. Mpenzi mtazamaji wa Twende Jikoni, chakula chetu kipo tayari. Wali wetu umeshakwiva kama mnavyoona, wali unachambuka hapa vizuri kabisa. Au mnaonaje makameraman? Wali amjibu, hamtakula? Wali umeiva vizuri kabisa. Ukija kwenye upande wa mboga, mboga yetu ipo tayari. Hivyo hatua inayofuata hapa ni kufanya nini? Tunakwenda kula. Tunakwenda kula na nani? Hiyo ni siri yangu mpaka utakapokwenda kumuona mwenyewe pale mezani. Kwa hapa nitapakua wali wangu vizuri. Jamani, inanukia. Mimi sijui, ila pishi la samaki ni pishi moja zuri sana. Kama mgeni wangu hata shiba, basi tutabidi tumuongezee chakula tena kidogo, lakini hapa lazima tufanye vitu vya sahani, vya dressing, lazima tupambe chakula chetu vizuri kabisa. Kwa tutaweka kama hivi. Na hizi sahani jamani ziliundwa hapa, hichi kiduara ndo sehemu ya chakula, sio tuwewe mpaka huku mwisho. Kwa hapa tutakwenda kuweka chakula chetu pia kwenye sahani ya pili. Na baada ya hapa tutakwenda kumalizia kuweka mboga yetu sasa. Hii mboga ina mahindi, ina kalamari, ina ngisi wenyewe kama ngisi. Tutaweka pia na sahani nyingine. Na baada ya hapa tutafanya dressing kidogo tu ya jani letu hapa juu. Na kisha mpaka hapa tutafuta vizuri sahani. Make sure your work looks good, ama chakula chako kinakuwa kisafi. Na kisha mpaka hapa chakula chetu kiko tayari. Tukutane wapi? Tukutane mezani.